Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro wamelalamikia Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu kwa kuchelewesha pesa za kujikimu. Mara baada ya kufika chuoni hapo, wanafunzi hao wamekiri hali imekuwa ngumu na kushindwa kukidhi gharama za kimaisha.
Kwenye mahitaji inakuwa ni changamoto kwa sababu nataka mtu ale, achukue mavazi, alipie ada, maana kuna wengine tupata ada nusu yake au robo yake. Kwa hiyo ukizingatia na wengine tunatoka mbali, tumelipa gharama nyingi, mpaka sasa hivi mfukoni hakuna kitu. Na hata kwenye kula pia unataka uzingatie tena huduma kutoka kwa wazazi, ukizingatia ni tena wazazi wenyewe wako hali ya chini. Kwa hiyo kukosekana kwa boom kwa wakati inakuwa ni changamoto kwa wanafunzi.
Wanafunzi wanapitia hali ngumu, hususani wengine wanategemea hiyo hela kulipa hostel. Pia hiyo hela inawasaidia wanafunzi masuala mazima ya kufanya kazi za stationery na kazi nyingine kiujumla. Sasa kabisa naye kula, maana hii ni meals and accommodation. Kwa hiyo inapocheleweshwa, wanafunzi wanapata changamoto kubwa sana katika kutatua hizo changamoto. Hivyo basi
Kucheleweshwa kwa hela ya kujikimu ama mgumu ni mojawapo ni masuala ya chakula, pili sehemu ya makazi, mavazi pia. Katika kipindi hiki napitia wakati mgumu sana, ama mimi na vijana wenzangu ambao tunachukua tunahitaji kutafuta swala zima la elimu, tunapitia changamoto kama hizo hapo, sababu inakuwa ni hela tuliokuwa nayo haikidhi mahitaji ya kufikia malengo yetu tunataka kufikia. Yote kwa sababu ya mkopo umechelewa kutoka.
Pia wametoa wito kwa Bodi ya Mikopo kwa kufanya mchakato wa haraka ili waweze kupata pesa hizo.
Uongozi wa chuo kwamba wajitahidi hizi kuwafuatilia haya mambo ili tuweze kupata pesa kwa wakati, kwa sababu ukiangalia mpaka saa hizi tunavunjika moyo, ona mpaka mwaka wa pili hawajapata, hawajasaini, na sisi pia hatujasaini mpaka saa hizi. Kwa hiyo wito wangu wafuatilie kwa umakini. Kila siku ukienda wanakuambia ndio tunapeleka majina, tunafanya hivi, tunafanya hivi, hakuna jibu kamili wanalotoa. Na ukiangalia hata hao bodi na wao tunaomba watufikirie kwa namna nyingine, watuingizie basi hizo pesa, watu tunateseka.
Naye makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi MUMSO amewataka wanafunzi kuwa na utulivu katika kipindi hiki na kuahidi mambo yatakuwa mazuri.
Nitoe tu wito kwa wanafunzi wenzangu kwamba tuwe na subira, tuzidi kuwa na subira. Nadhani tu serikali yetu ni sikivu, na mpaka sasa hivi kwa hatua ambayo tumefikia kwamba tumejaribu kupeleka malalamiko kwa loan officer na sehemu zingine, nadhani kwamba changamoto yetu itafanya nini, itatatuliwa na hivi karibuni. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira, tuendelee kutunza amani ya chuo chetu, kwa sababu chuo chetu kwanza ni chuo cha maadili, lakini pia ni chuo ambacho watu wengi sana wanategemea kuona kwamba sisi kuwa mfano bora. Kwa hiyo ili tuwe mfano bora, maana inatakiwa tuwe na uvumilivu, lakini pia tuzidi kuombeana. Kuombeana pale tunapokuwa tumefanya tumeshindwa, changamoto imezidi kuwa kubwa zaidi, tutazidi kufanya ni kujulishana. Kwa hiyo sasa hivi ni wasii tu wanafunzi wenzangu wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, wawe tu na amani na uongozi wao, kwamba sisi bado tunaendelea kuchakata ili swala linakaeje, ili mambo yakae vizuri inshallah.
Nikiripoti kutoka Alute Online, mimi ni Zainab Manyanga.